Kwingineko, viongozi wanawake wa chama cha Ford Kenya wamejitokeza kumshutumu katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala kwa matamshi yake ya kutaka vyama vingine tanzu katika muungano wa Kenya Kwanza kuvunjwa na wanachama kuingia UDA pekee. Wakizungumza mjini Kitale katika kaunti Trans Nzoia, viongozi hao wa chama hicho cha Ford Kenya wamemtaka Malala kuwaheshimu vinara wao Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Ikumbukwe kwamba tayari kinara wa ANC Musalia Mudavadi amepuuzilia mbali mjadala huo akisema kwamba suala la kuvunjwa kwa vyama tanzu katika Kenya Kwanza si kipaumbele kwa chama hicho kwa sasa.
Sasa na tunamshtumu kabisa asijaribu kuingilia viongozi wetu ambaye ni Moses Masika Wetangula na Mudavadi. Sisi tunawaunga mkono kwa sababu hawa ndio wametupeleka kwa Kenya Kwanza. So sisi tuko na hawa na tutavunja vyama. Hakuna siku ya kuvunja vyama. Na kitu kingine nataka kusema, hakuna constituency ama hakuna county ambayo itakatwa kutoka kwa Trans Nzoia County. Mount Elgon haitatoka kwa sababu sisi tuko na constituent tano. Sisi tunataka tuongezewe, sisi hatuwezi katwa. Kwa hivyo hata sisi tunaona Bungoma pia ni wadogo sana. Sisi kitu iliyoko saa hii tunataka president afanye kazi.